Gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Anafi, siko peke yangu. Anayehakikisha nakuletea video hii ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, na mara zote tumekuwa tukizungumza michezo. Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, Jumatatu ni siku ambazo tunakwenda kushuhudia michezo ya raundi ya 32 bora kwa upande wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Kuna baadhi ya michezo mingi ambayo inachezwa, lakini moja ya mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kati ya Young Africans dhidi ya Rhino Rangers kutoka Tabora. Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya timu hii, timu ambayo kiukweli ukiwaangalia ni askari hawa, ni moja ya timu ya jeshi ambayo inafanya vizuri katika ligi daraja la pili, ikiwa nafasi ya pili, tofauti alama moja tu na yule ambaye anaongoza ligi. Sisi Mpenja TV tumefika hapa kushuhudia, na wakati unaendelea kushuhudia nikwambie habari njema za Silent Ocean. Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security. Hawa ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania. Nazo pia habari njema za Chimwene Safari, mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo amekuwa akitembea. Lakini pia nazo habari njema za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Fika pale Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa Kwa Idrisa. Karibu ushuhudie namna ambavyo klabu ya Rhino Rangers ikiendelea na mazoezi kwenye uwanja huu wa Uhuru mpaka kufika katika hatua hii. Ilimtoa Fountain Gate katika uwanja wake wa nyumbani. Inakutana na Yanga katika hatua ya 32 bora. Wachezaji ni hao, na hii ni timu ya jeshi mwanamichezo. Wengi wanaocheza katika timu hii ni maaskari. Usalama kwelikweli, kutakuwa kuna kazi kwelikweli kati ya wananchi alafu hao kwa maana ya wanajeshi wenyewe wanasemaga ndo wenye nchi. Kwa hiyo wanakutana wenye nchi na wananchi, itakuwaje? Ndio kila mtu amekuwa akijiuliza, je, ni Young Africans kutinga hatua inayofuata ama ni Rhino Rangers kutinga kwenye hatua ambayo inafuata? Nikiangalia wachezaji ambao wameshawahi kupita pia kwenye ligi kuu, kuna mchezaji kama Pastore Atanasi, wachezaji wengi wengine ambao ni maaskari na washuhudia hapa mazoezi hayo ya kupasha pasha viungo kidogo, na timu imeanza safari kutokea Tabora ikaweka kituo Dodoma mpaka kufika Dar es Salaam. Ilikuwa na vituo kama viwili hivi, na siku ya leo imeweza kufika Dar es Salaam na wameanza mazoezi mepesi mepesi kabisa kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Endelea kufuatilia mazoezi haya ya Rhino Rangers kabla ya kwenda kucheza na Young Africans kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.